Tuma tena. Tuma tena. Fanyeni hivi. Hiyo line ya Dave watu msitume pesa kwa hiyo line ya Dave. Najua hiyo ndio iko hapo. Lakini itakuwa tu itabidi tu ukituma pesa hapo kwa line ya Dave, chukueni hizo pesa transfer kwa simu ya DCI Fred. Tuambie tu pesa imetoka hii ama hiyo utasema after mmetoka mission. Msiseme pesa imetoka ngapi. Mkishatoka mission unasema mimi mlitusaidia na pesa ambayo mlitoa ni hii. Hiyo pesa transfer zote kwa simu ya Simple Fred. Number two, mimi I hope Dave atapatikana, that's what I know. Even though mnakuwa mnataka reinforcement, lakini I know Dave atapatikana. Alafu naona wengine wananiandikia message ati niende Lamu nisaidie sina Dave. Kitu sijui wengine wanafikirianga na matako zao, I don't know. How do you think always, by the way? Mnafikiria wengine wanafikirianga aje? So unaniambia niende Lamu mimi, niende nisaidie Dave aje? Naona mimi siwezi pigana na serikali. Mimi imenishinda hiyo siwezi. Mavi Ngumu pia yuko hapo na nimeona mtu kama Champe hapo kwa Mavi Ngumu, ama nimeona macho yangu. I saw someone like Champe. Endeni muangalie hiyo video tena hapo kwa thumbnail. Nimeona mtu kama Champe. Huyu Champe amezikwa ama haya ni maneno tu? Mavi Ngumu amesema yeye ndiye aliroga Elvis. Unajua mtu hawezi kukuroga bila kukuona. Lazima akuone kwanza ndiye akuroge. So I suggest Elvis aende nyumbani. Elvis aende nyumbani, Takuna aende nyumbani. Ikiwezekana, hata kama mmesema mmeita mambo ya Mungu, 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 nimesikia mambo ya Mungu, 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 which is good. Hata daktari wa kituo amejua Mungu zaidi. This you will be unafaa ukingwe, nyinyi ma DCI wawili. Mukingwe magaguni saa zio aoni nyinyi, hata bunduki haiwezi kukuona. Mnafaa mukingwe. Huyu daktari akitaka pesa ya kukinga nyinyi, tuambie ni pesa ngapi, mimi nitakubali kuchanga. Mi bora mnione nyinyi mko hai. Na Dave ukitoka huko, unajua utatoka in Jesus name. You need to change. You are coming back, but you gonna change. Kwanza ukiambiwa kitu lazima usikize. Manake kukosa kusikia maneno ndio maana hizo pesa zimeenda. Ni mara ngapi tulisema hiyo studio hatutaki nyinyi hapo? Watchman msaliti, caretaker msaliti, landlord msaliti na unakaa tu hapo. So in terms of contributing hatuwezi sema ni mbaya, sisi bora tuone senior. Pesa ile tuliona kitu ambayo ilifanyika pale, Elvis alikuwa na kichwa ngumu, sijui alirogwa, akafunga mlango. Hiyo hatuwezi ongelelea mara mingi. Hiyo ilishakuwa hivyo, baridi ni mingi bwana. Hiyo ilishakuwa hivyo na sina mengi on that. Fred, usijali, mnaenda Lamu, mnaenda. Na saa hiyo wamejua mnaenda Lamu, watamsafirisha hata Garissa. Wasikia mnaenda Garissa, tunaregeza Mombasa. Wakienda Garissa Mombasa, wampeleke Kwale. So these people wako na mganga ambayo wana direct. Yes, they wako na uganga. Sasa hii, hey, Fred, sasa ukipata Bravo bado mtampeleka, bado utampeleka nini? Court station. Ukipata Bravo saa hii bado utafuata haki. Ukipata Bravo saa hii bado utatafuta haki, bado utafuata sheria. Bravo ni maskini tu, inamuumiza.
Maskini na kumaliza ndugu yangu. Yaani kazi imeisha sasa hivi umebaki tu na kazi ya kuibia watu pesa live. Unajua Mungu ni nani? You know who is God.